Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI na Waheshimiwa Wakuu wa Mikoa na Makatibu Tawala tuko tayari kupokea nasaha zako na maelekezo yako kwa ajili ya kwenda kuyatekeleza. Na naomba nitumie nafasi hii kuhakikishia kwamba yote ambayo tutajifunza katika washa hii na maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu utatupa, tutahakikisha tunakwenda kuyatekeleza katika mikoa na halmashauri zetu ili dhamira ya utekelezaji wa mapendekezo haya iweze kufikiwa na dhamira Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuona wananchi wanapata haki zao hususan kwenye ile eneo la haki jinai linafikiwa kama alivyo malengo ya serikali yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakumbuka, kamati ya haki jinai iliundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi wa Septemba mwaka 2023. Hatua hii ilikuwa ni baada ya kupokea ripoti ya iliyokuwa Tume ya Haki Jinai iliyokuwa na mapendekezo 333 ya maboresho ya utendaji kazi wa taasisi za haki jinai katika maeneo mbalimbali. Takwimu zinaonyesha kwa matukio ya uhalifu nchini yazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Pamoja na hali hiyo, juhudi kubwa zinaendelea kuelekezwa katika kukabiliana na uhalifu badala ya kuubaini na kuuzuia. Baada ya hilo kudhihirika, kamati hii katika moja ya majukumu yake ni kuandaa mkakati wa kitaifa wa kubaini na kuzuia uhalifu ambao unatarajiwa kuwa nyenzo ya utekelezaji kwa taasisi na mamlaka zote zinazohusika ili kukabiliana na janga hili la uhalifu nchini. Hivyo basi, viongozi na watendaji wote waliopo hapa mtakuwa na wajibu wa kusimamia na kutekeleza mkakati huo utakaporidhiwa na serikali ili malengo ya kuandaa kwake yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkakati huu wa kubaini na kuzuia uhalifu utakuwa ni sehemu tu ya mkakati wa jumla wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ambaye nao pia upo katika hatua za mwisho za kuandaliwa kwake. Ufanisi katika utekelezaji wa mikakati yote inayoandaliwa itategemea sana ushirikiano kati ya taasisi zote zilizopo katika mnyororo mzima wa haki jinai, wananchi wenyewe na mamlaka za mikoa na za wilaya.
Baadhi ya masuala yanayolalamikiwa na wananchi linalohusu utungaji wa baadhi ya sheria ndogo kwenye mamlaka zetu, pia nako kuna malalamiko yanayojitokeza. Aghalabu sheria hizo ndogo huwa zinakinzana na sheria mama, lakini na sisi tunapaswa kufuatilia kwa ukaribu tuone kwamba sheria ndogo zinazotengenezwa kule hazikinzani na sheria mama katika utekelezaji wake. Mfano, maamuzi ya baadhi ya halmashauri kwenye tozo za shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi, lakini kama vile ushuru mbalimbali kama mabango na mambo mengine, kodi za maegesho na usimamizi wa matumizi ya maeneo ya barabara, ambayo wakati mwingine inasababisha mkanganyiko wa watumiaji wetu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nasi kama viongozi wakuu kwenye maeneo haya tunao wajibu wa kisheria kabisa na mamlaka tulizopewa kusimamia haya, kwa tunaondoa mkanganyiko kwa jamii tunayoongoza. Lakini pia malalamiko ya wananchi katika masuala haya pamoja na mengine ndio yaliyoweka msukumo wa Mheshimiwa Rais kuunda Tume ya Haki Jinai na kuyakubali mapendekezo yake yaliyotolewa na tume na hatimaye kuigeuza kuwa kamati, na leo inapita inatuambia, lakini pia kutupa changamoto ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi wakati wote. Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia wakati wote ameazimia kuona nchi yetu inaongozwa na mfumo imara wenye kuzingatia haki na misingi yote ya utawala bora tunapowahudumia wananchi wetu. Kwa kuwa ninyi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yenu ya utawala, ni wajibu wenu sasa kuhakikisha kuwa azma ya Mheshimiwa Rais inatimia kwa kusimamia na kutekeleza mapendekezo yote yaliyotolewa na tume, ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameyaridhia. Ndugu washiriki, utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais katika kuboresha mfumo wa utoaji haki jinai ni lazima udhihirike na udhihirike kupitia kwenu Waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala. Nyinyi ndio viongozi mlio karibu na wananchi, nyinyi ndio viongozi mnaomwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yenu. Hivyo utashi huo utaweza kuthibitika pale ambako na nyie mtakuwa mnasimamia kisha kuongoza mabadiliko kwenye maeneo ambayo yatapendekezwa na kamati kwamba lazima tufanye mabadiliko ili tuweze kufikia yale hatua ambayo inatazamiwa kutokea na kamati yetu kama ambavyo imependekeza. Ndugu washiriki, sambamba na swala hili la utashi, ili kuweza kuyasimamia na kuyatekeleza mapendekezo haya, lazima kwanza viongozi na watendaji wa serikali tuwe na uelewa wa kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti amekuwa akinipa taarifa hapa kwamba sasa tumeshaanza, kamati imeshaanza kukutana na makundi mbalimbali ya viongozi ndani ya serikali. Wakuu wa mikoa, itakuja wakuu wa wilaya na madasi wao, itakuja pia hata baraza la mawaziri la kazi, makatibu wakuu, lakini pia wanaweza kushuka kwenye taasisi yoyote ile kutokana na mapendekezo yalivyotolewa. Hii itatujengea uelewa ndani ya serikali kwa ujumla wetu. Kwa hiyo niwasihi kamati muendelee vizuri, na tumesikia mpango kazi wenu ni mzuri, na katika kipindi ambacho mtakuwa mmetekeleza baada ya hapo, tunaamini serikali itaenda vizuri na mapendekezo ambayo mtakuwa mmetoa. Kutokana na ukweli huu, sina shaka kwamba wote mnakubaliana nami kwamba utaratibu ulioandaliwa na kamati yetu ni mzuri na utatufikisha mahali hata tukiamua kuendesha semina zetu kwenye maeneo yetu, tukawa tunasisitiza kila mmoja atakuwa anajua nini kamati ilipendekeza. Viongozi wote mliopata fursa ya kushiriki katika warsha hii, tutumie fursa hii adhimu kujifunza kwa pamoja na kuzingatia yale maelekezo yaliyotolewa. Lengo hapa ni kwamba kila mmoja akawe chachu ya mabadiliko ya kifikra, kimtizamo na kiutendaji kwenye taasisi tunazozitumikia. Vile vile wakuu wa mikoa na viongozi wote mlioshiriki katika warsha hii, makatibu tawala, endeleeni kushirikiana na taasisi hii ya haki jinai, zile taasisi zetu za haki jinai katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, na utekelezaji huo kutokana na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai katika kuboresha mfumo, lakini miundo, lakini pia utendaji wa taasisi kwa ujumla wake. Tuzingatie uwepo wa majengo na miundombinu muhimu kwa ajili ya taasisi za haki jinai katika maeneo mapya ya utawala. Of course, serikali inaleta fedha ujenzi wa mahakama, vituo vya polisi, TAKUKURU na maeneo mengine yale ya utoaji haki. Lakini ziko halmashauri ambazo bado ni wajibu wetu kusimamia upatikanaji na uwepo wa miundombinu hiyo ili kazi ziweze kufanyika. Kuna maeneo mengi mapya yanahitaji vituo hivyo, magereza ziweze kuwepo ili wananchi wasisafiri umbali mrefu kwenda kuwasiliana na ndugu zao na wateja wao kila wanapohitaji kupata ushauri.